Bodi hii inapaswa kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wote wanazingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia taaluma yao. Ithibati ya wanahabari itasaidia kudhibiti uandishi usio wa kimaadili na kuongeza heshima ya taaluma hii. Katika hili, tunapaswa kuanza kwa kuwalea na kuwapa miongozo mbalimbali juu ya taaluma yao na baadaye kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo kazi yenu mosi ni kuwalea na kuwapa miongozo mbalimbali juu ya taaluma yao na baada ya hapo kuchukua hatua stahiki. Pili, bodi inapaswa kuandaa na kusimamia utaratibu wa usajili wa waandishi wa habari kwa kuzingatia viwango vya kitaaluma. Mfumo huu unapaswa kuwa shirikishi na unaoendana na maendeleo ya teknolojia na mazingira ya sasa ya sekta ya habari. Tatu, bodi ina jukumu la kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanazingatia maadili ya taaluma kwa kutoa miongozo na mafunzo ya mara kwa mara. Pia ni muhimu kuwa na utaratibu wa kushughulikia malalamiko na ukiukwaji wa maadili kwa haki na uwazi. Nne, ili kufanikisha majukumu yake, bodi haina budi kushirikiana na vyombo vya habari, vyuo vya mafunzo ya waandishi wa habari na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanapata mafunzo ya mara kwa mara na kuwa na ujuzi wa kisasa. Tano, wananchi wanapaswa kuelewa umuhimu wa ithibati ya waandishi wa habari. Tumeeleza hapa kazi yake sio kudhibiti, sio censorship, ni kusimamia, na jinsi inavyosaidia kuboresha sekta ya habari. Hapa sasa, agizo langu kwa bodi ni kuandaa programu za uelimishaji kwa umma ili kuongeza uelewa wa umma kuhusu umuhimu wa taaluma hii kusimamiwa ipasavyo. Sita, katika ulimwengu wa sasa wa kidijiti, bodi hii haina budi kusaidia kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanatumia teknolojia kwa manufaa ya taaluma yao bila kuvunja maadili. Hii ni pamoja na kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii katika utoaji wa habari. Saba na mwisho, bodi haina budi kushirikiana na mamlaka husika, na zipo, ndio maana leo tuna kamati ya maudhui hapa, kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi zao kwa usalama bila vitisho. Na mara nyingi tunadhani vitisho ni serikali, vitisho vinatoka kwa watu wengine wengi, unyanyasaji na vikwazo visivyo vya lazima. Usalama wa wanahabari ni msingi wa uhuru wa vyombo vya habari.